Tutaenda kutazama hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini hadithi hii wakati tunapoisoma tuisome bitaaqulin mardhiya, na sio kwa tafsiri tu ikawa inatosha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bishifaain alasalu walquran, yani jitahidini sana kutumia ponyo za aina mbili ambayo ni alasalu walquranu, ni asali na Qur'ani. Mashekh zetu alituambia hapa katika Qur'ani kuna rumuzu al-ilmi. Ukitaka kuishi vizuri ifate Qur'an. Ukitaka kuwa na afya bora ifate Qur'an. Ukitaka kufaulu duniani na akhera ifate Qur'ani. Sekta zote Qur'ani inacheza. Qur'ani inatengeneza imani ya wewe kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ya mtu mwenye maradhi na imani ya Mwenyezi Mungu katika kuondosha maradhi. Kama mtu amekuwa nafsi yake ana hofu sana, Qur'ani inaweza kutibu maradhi ya hofu na mfano wa hayo. Imethibitika kiilmu ya kwamba kuisoma Qur'ani tukufu na kusikiliza aya zake, hii inatengeneza nguvu na power ya ubongo na kiakili. Kwa hiyo Qur'ani ikisomwa, basi mwili unapata ihtizaz. Ukishapata ihtizazati mwili, basi khalaya zinapata umeme na nguvu. Zikipata nguvu, zina uwezo wa kushambulia maradhi yaliyo katika mwili wako. Mtume amesema kweli pale aliposema jilazimisheni sana katika ponyo za aina mbili, ya kwanza asali na ya pili Qur'ani. Na sio sauti tu, ili mradi sauti ya Qur'an. Inaweza ikasomwa Qur'an kwa sauti ya siqa au jirqa au ajem, sabaha, nahwandi na sauti zingine. Wewe unaonaje kama ikitokea mtu anasoma bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, alafu akatokea mtu mwingine a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unaona kabisa kuna aina fulani ya mitikisiko katika mwili wako. Ndio mambo yalivyo. Mtume anasema alaikum bishifaaini alasalu walquran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Lakini leo tunaendelea katika ilmu fiziai al-Quran, katika maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale tuliyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tutaenda kutazama Hadithi ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alayhi wasallam.
Lakini hadithi hii wakati tunapoisoma tuisome bitaaqulin mardhiya, kwa akili yenye kuzingatia mambo, walaisa bitafsiri faqat, na sio kwa tafsiri tu ikawa inatosha. Tunaenda vizuri hapo? Maana kuna watu ilmu yao wao ni tafsiri, akisha tafsiri tayari imetosha, ndo ilmu anayo yeye, na yeye ndo mwana sunna. Tena nakwambia sunna, naona balaa hilo. Hii ni hatari sana. Kwa nini? Kwa sababu kasoma matini akatafsiri katika mazingira kama haya, na ukimwambia atakwambia maelezo unayotoa mazuri sana hayo, mashallah, maelezo mazuri, lakini tatizo lake tu hayo maelezo hayapo kwenye aya wala hayapo kwenye hadithi. Sasa unamshangaa yeye mwenyewe maneno anayoyasema hayo maelezo hayapo kwenye aya, wewe yapo kwenye aya gani hayo maelezo yako wewe? Unajua ni vitu vingine vinachekesha ujue. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaposema maneno au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapomwambia Bwana Mtume Muhammad, kila neno limebeba maalumat, na ndio maana walimu zetu sisi walikuwa wanatuambia tunaweka mstari, tunaanza na rumuzwe alilmi, kwa maana kila neno linakuwa lina milango inayoonyesha hapa kuna ilmu.
Sallallahu alaihi wasallam,
Ndiyo maana ya maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Hayaendiendi tu maneno ya Mungu, hayaendiendi tu maneno ya Bwana Mtume Muhammad eti kwa tafsiri na matini tu basi tayari mambo yameishia hapo. Twende vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alaikum bishifaain al-asal wal-Quran. Hii alaikum, hii ni ismu fi'li al-amri, ni jina la kitendo cha kuamrisha. Maana yake iltazimo, jilazimisheni nyinyi wanadamu, bishifaaini, na ponyo za aina mbili. Zishikeni hizo mtapona maradhi yenu, zishikeni hizo mtapona matatizo yenu. Mmoja akasema Bwana Mtume, al-asalu, ponyo ya kwanza ni nini? Asali. Swali, je, ni asali hii kwa kula tu au kuna taratibu zingine? Hiyo sasa ndiyo rumuzwe alilmi, alama za uwepo wa milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa mzee Sazo? Lakini kadhalika walquranu, kitu cha pili ambacho Mtume amehusia watu wa jiponye kwacho ni Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Asali na alaikum bishifaain, yani jitahidini sana, jilazimisheni kutumia ponyo za aina mbili ambayo ni al-asalu wal-Qur'anu, ni asali na Qur'ani. Asali tutakuja kuisoma wakati tukisoma maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mashekh zetu alituambia hapa katika Qur'ani kuna rumuzu al-ilmi, kwa maana kuna alama inayoonyesha ipo milango ya kuingia na kuipata ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaanza na aslul mas'ala Mashekh zetu wakatuambia hivi, innal qur'ana al-karima yumathilu lilbashariyati manhaja hayatin kamila in akhadhna bikulli jawanibihi min hayatina sallimna min ashurur. Sikiliza vizuri hapa, anasema innal qur'ana al-karima, hakika ya Qur'ani tukufu. Hii Qur'ani ambayo tunaisoma tukufu, yumathilu lilbashariyati, hii Qur'ani inakwenda sambamba na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, manhaja hayatin kamila, ikiwa ndiyo mwongozo, Na katiba iliyokuwa bora kabisa ya maisha ya wanadamu, tena kwa ukamilifu wake. Ukitaka kuishi vizuri ifate Qur'an. Ukitaka kuwa na afya bora ifate Qur'an. Ukitaka kufaulu duniani na akhera ifate Qur'an, kwa sababu ndio manhaju hayatin kamila, kwa maana ndiyo manhaj, kwa maana mwongozo au katiba iliyo bora kabisa katika maisha ya mwanadamu. Kwa nini? Wakasema mashekhe zetu wanasema in akhadhna bikulli janawibihi min jawanibihi min hayatina, iwapo kama tutaichukua Qur'ani katika nyanja zake zote tukaingiza katika mfumo wa maisha yetu, salimna minashurur, tutasalimika kutokana na shari na matatizo ya aina mbalimbali. Ala, hapa kuna sala la kujiuliza. Kumbe Qur'ani ina sekta za aina mbalimbali. Tunakwenda sawa? Kama Qur'ani ina sekta za aina mbalimbali, nini maana yake tukichukua katika sekta zake? Maana yake kama tutaitafiti Qur'an katika ilmu al-fadha, katika masala ya ilmu ya anga, basi tuchukue astronomy, bila shaka tutafahamu vizuri Qur'ani na kwayo tutaishi salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio min kulli jawanibihi, katika kila sekta zake zote. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri hapa? Lakini kama ukichukua Qur'an katika sekta ya tiba, yani ilmu tib, katika ilmu ya tiba na migawanyo yake, bila shaka watu watasalimika na wataishi vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema in akhadhna bikulli jawanibihi, kama tutaichukua Qur'ani katika sekta zake zote, min hayatina, katika maisha yetu, salimna minashurur, tutasalimika kutokana na aina za shari za aina mbalimbali. Sekta zote Qur'ani inacheza. Masala ya ilmu ya jiolojia, ilmu al-ardh wa ma yaduru fiha, kwa maana masala ya ilmu ya jiolojia Qur'ani imefafanua kwa ufasaha. Wewe ukichukua jiolojia, bila shaka utaishi vizuri hapa duniani na utatengeneza akhira yako, utakwenda kula bata na Mtume Muhammad. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo Qur'an sio kitu kidogo kidogo tu cha kusoma na kutafsiri, shekhe wewe unatukana watu. Haiko hivyo. Qur'ani inataka tadqiq, watu waingie ndani na watu wasiishie kwenye tafsiri. Kuna jitu moja nimewahi kuliona linazungumza maneno ya kijahili kabisa, yeye anahisi ni bonge la hoja. Anasema kuna wakati tunasema jamani, dua Suleiman ibn Daudi alayhi salatu wasalam, linasema wewe jina lako halijaingia huko hivi, alafu anaona bonge la hoja la maana la mtu mwenye akili sawa sawa. Ukimuuliza swali, hapa tunaishi Tanzania, tuna rais anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hivi kwa akili ya kawaida, we Mama Samia Suluhu Hassan kawazidi watu wote elimu, ndio kawa rais eh? Wapo watu ambao wamemsomesha yeye Samia na huo urais wanautaka sana, lakini hii ni hawana huo urais. Maana yake ndio hawajui wale, kwa sababu hawakuwa marais. Unaona, kuna watu wengine ni wajinga, majahil murakkab. Dunia Mwenyezi Mungu alivyoiandaa, kuna watu amewaandaa ili wawe daraja ya wengine kupita kufika mbele. Ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu alivyoweka, ndio utaratibu wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua ngapi ametuelekeza ya kwamba yoyote yule ambaye anayetaka Mwenyezi Mungu amuondolee ufakiri wa duniani na akhera aseme kadha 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 kadha. Aya, ripoti ya Mtume yeye alikuwaje? Kuna watu wengine wanajua akili yao ndogo. Mwenyezi Mungu atunusuru. Sasa tukichukua Qur'ani bikulli jawanibihi min hayatina, katika sekta zote katika maisha yetu, salimna minashurur, tunasalimika kutokana na kila aina ya shari, mitihani, mabala, hali ngumu na mfano wa hayo. Tunakwenda sawa? Wasaluhat hayatuna, na maisha yetu yatakuwa mazuri kabisa. Saluhat hayatuna, maisha yetu yatakuwa salih, mazuri, sawa.
Lakini wasallamana nafsiyan wa badania, na Qur'ani tukiishika katika sekta zake zote itatusalimisha kwa nafsi zetu zitakuwa salama na miili nayo itakuwa salama. Tukisema nafsi zetu, maana yake baada ya sisi kuondoka hapa duniani tunakwenda kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu tukiwa watu bora, lakini wabadania, na miili yetu ikiwa miili safi, kwa maana tutanusurika na maradhi ya aina mbalimbali. Tunakwenda sawa? Ndio Mtume anasema alaikum bishifaain, jilazimisheni sana kutumia ponyo za aina ngapi? Ya kwanza al-asalu, asali, na ya pili al-Quranu, ni kitabu kitukufu cha tukishika sekta zake zote tunanusurika. Wasaluhat hayatuna, na maisha yetu yatakuwa mazuri, yatakuwa na islah, yako safi kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na tutasalimika kinafsi na itatusalimisha hiyo Qur'an nafsi zetu na miili yetu itakuwa salama. Tutakwenda sawa? Mashekh zetu akasema hunaka alaqatun baina quwwati al-imani billahi wa tarajui al-isabati bil amrad. Mashekh zetu akatuambia kuna mahusiano baina ya nguvu ya kumuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutegua na kuondosha al-isabat bil amrad, yani kuondosha kwa mtu ambaye aliyesibiwa na maradhi ya aina mbalimbali. Qur'ani inatengeneza imani ya wewe kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna alaka, mahusiano makubwa baina ya mtu mwenye maradhi na imani ya Mwenyezi Mungu katika kuondosha maradhi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Tena an-nafsia, maradhi ya kisaikolojia. Kwa mfano, kama mtu amekuwa ni mtu nafsi yake na wasiwasi sana, basi Qur'ani ina uwezo wa kutibu maradhi ya wasiwasi. Kama mtu amekuwa nafsi yake ana hofu sana, Qur'ani inaweza kutibu maradhi ya hofu na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Lakini tunasema wa kathirin minha, na maradhi mengi miongoni mwao amradun nafsiya a'radun badaniya, yana viashiria vinavyodhihiri katika miili. Kwa mfano, mtu akiwa na wasiwasi utamuona wahka wake namna ulivyo, maana yake yale maradhi yanadhihiri katika viungo vyake huyu mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa mashekh zetu wakatuambia hivi, wabizawali sababi nafsi tazulu yazulu alalamu albadani. Wanasema na kitendo cha kuondoka sababu ya maradhi ya kisaikolojia huondosha maumivu ya mwili. Kama maradhi ya kisaikolojia yakidisapia yakaondoka, basi maumivu ya mwili nayo yanaondoka vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Hiyo ndo alaikum bishifaaini alasalu walquranu, jilazimisheni sana kutumia ponyo za aina mbili, asali na Qur'ani. Tunasema thabata ilmiya, imethibitika kiilmu, anna tilawata alqurani alkarimi, ya kwamba kuisoma Qur'ani tukufu, wa tartilahu, na kuisoma kwa tartil, sawa. Lakini kadhalika walistimaa ila ayatihi walinsat, na kusikiliza aya zake na kunyamaza wakati aya za Qur'ani zinasomwa, laha yufrizu alquwa alaqiliya, hii inatengeneza nguvu na power ya ubongo na kiakili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mashekh zetu wanasema imethibitika kiilmu ya kwamba kusoma Qur'ani na kuisoma katika njia ya tartil na kusikiliza hiyo aya zake au kukaa kimya wakati inasomwa hiyo Qur'ani, basi hii tukio la namna hii Yufrizul quwa alaqiliya, inatengeneza nguvu ya ubongo pamoja na akili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Kwa nini inatengeneza? Tunasema wa anna taraddudati alaqiliyati as-sadirati an tilawati alqur'ani alkarim taj'alu alaqila yasduru silsilata min at-taraddudat wat-taqat tu'rafu bismi mawjatul aqli. Nakwenda sawa? Wanasema wa anna taraddudati alaqliya, kwa sababu siku zote yale mawimbi ya umeme yanayotumwa katika ubongo wa huyu mwanadamu, anasema asadira, ambayo mawimbi hayo yanayopatikana an tilawati alqurani alkarim, kwa sababu mtu anaisoma Qur'ani tukufu, huwa mwili unatengeneza mawimbi, kwa sababu sauti ikitoka ikaja kwako inabebwa kwa njia ya hewa, kisha inapelekwa katika udhunul wusta, sikio la kati linabadili kutoka katika njia ya hewa inapelekwa katika sehemu inaitwa atabili, ngoma ya sikio. Hapo inabadilishwa ile sauti kuwa katika mfumo wa umeme, na baada ya kubadilishwa kuwa katika mfumo wa umeme inapelekwa katika markazu sam'i, katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Hapa panatokea ihtizazat, mitikisiko katika zile khalaya au chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo mwili utazalisha umeme kwa wewe kusikiliza kiwango cha kusikiliza kisomo cha Qur'ani katika hali ya namna hiyo, na ikizalisha umeme inatengeneza nguvu katika zile chembe chembe kinga katika mwili wa mwanadamu, hivyo zina uwezo wa kupambana na maradhi na kufanya wewe ukawa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema alaikum bishifaaini alasalu walquran, jilazimisheni sana muwe na ponyo hizi za aina mbili ambayo ni asali na Qur'ani. Ndio akasema wa anna taraddudati alaqliya, kwa sababu mawimbi ya umeme yanayotumwa katika ubongo wa mwanadamu, asadirati an tilawati alqurani alkarimi, yaliyotokana na usomaji au kusikiliza Qur'ani tukufu, taj'alu alaqila, mawimbi hayo ya umeme yataufanya ubongo au akili, yasduru silsilata min ataraddudat, ikipokea kwa maana mnyororo wa zile waves, ikipokea mnyororo wa nini? Zile waves, tena wataqat na energy, kwa maana misisimko ya aina kadha, tuuraf, inayojulikana bismi maujatul aqli, kwa jina ya kwamba haya ni mawimbi ya akili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo Qur'ani ikisomwa, basi mwili unapata ihtizaz. Ukishapata ihtizazati mwili, basi khalaya zinapata umeme na nguvu. Zikipata nguvu, zina uwezo wa kushambulia maradhi yaliyo katika mwili wako. Mtume amesema kweli pale aliposema jilazimisheni sana katika ponyo za aina mbili, ya kwanza asali na ya pili Qur'ani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio uishie tafsiri, tuingia ndani mambo yaende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa hapo Mzee Rama, tuko sawa eh? Kwa sababu hiyo sasa tunasema yutabaru dimaghu, inazingatiwa ubongo, min akthari a'dha'i linsani allati tashhadu alkathira min annashati alkahrubai. Imefahamika ubongo ni katika viungo vya mwanadamu vyenye kupokea kwa wingi kabisa aina ya nishati, kwa maana umeme. Yani ubongo ndio kiungo ambacho kinachopokea umeme kwa wingi zaidi miongoni mwa viungo vilivyo katika mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Si mnajua nyinyi mawimbi yanayotumwa katika ubongo ni ya aina ngapi? Si aina tano. Kuna beta, theta, delta, sawa na nini, gama na nini tena, alifan.
Haya ni mawimbi matano ambayo ya umeme yanayotumwa katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Tunakwenda sawa? Sasa maana yake inapokuja sauti ya Qur'an, na sio sauti tu ili mradi sauti ya Qur'an, tunaenda sawa? Maana yake Qur'an si ina visomo vyake, ina sauti zake. Inaweza ikasomwa Qur'an kwa sauti ya siqa au jirqa au ajem, sabaha, nahwandi, sawa, na sauti zingine bayati, sawa, ikasomwa kwa sauti hizo. Sasa kuna mtu ambaye ukimsomea Qur'an kwa sauti ya bayati, wewe mwenyewe unasikia mwili wako na unapata yani taka, unapata msisimko fulani. Jua wewe sasa hiyo sauti kwako ndio mujarrab na ndio inayokuponya. Kwa hiyo isome Qur'an kwa sauti ya Nahwandi wakati huo. Semeni la ilaha illa Allah. Wewe unaonaje kama ikitokea mtu anasoma bismillahir rahmanir rahim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, alafu akatokea mtu mwingine a'udhu billahi minash shaitani rajim, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra. Wewe unaonaje hapo? Unaona kabisa kuna aina fulani ya mitikisiko katika mwili wako. Ndio mambo yalivyo. Mtume anasema alaikum bishifaaini alasalu walquran. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo mambo yanakwenda hivyo, sawa. Wayaudu dhalika ila tabiati amali alkhalaya alasabia, na kwa sababu ubongo unatengeneza nishati, basi hii inarejea katika kuzitengeneza zile khalaya katika nerves, kwa maana chembe chembe katika mishipa fihi au ma tusamma bil usbunat, au vitu vinavyoitwa al usbunat, kwa maana neurons katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa? Ndo mambo yanakwenda katika hali ya namna hiyo. Neurons ambazo tunaziita kama waya wa umeme, na ndio maana utaona kama mtu amepatwa na shida mathalan, alafu akawa na msongo wa mawazo au akawa mtu ana hasira sana, sasa zile neurons zinakuwa zinapeleka taarifa umeme kwa kasi katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu. Sasa kwa kuwa mishipa itakuwa katika hali namna hiyo, hizi neurons zinawezekana zikaenda zikafika wakati zikatengeneza jam, kukawa na foleni mzee. Sasa haziendi wala hazirudi. Ndio mtu anaweza kufanya maamuzi ya ajabu hajawahi kuonekana duniani, kwa sababu ubongo hauna tena uwezo, haupokei tena, njia zote zishafanyaje? Zisha block, na wewe uwezo wa kujitetea hauna. Kwa litakalokuja mbele yako ndilo utakalofanya. Ndio sema huyu bwana alikuwa na hasira kafanya vitu vya maajabu kabisa, na wewe mwenyewe baadaye hasira zikisha unashangaa, hivi ni mimi kweli ndio nilofanya hivi? Ndio wewe huyo huyo mzee. Hadi zile neurons zimefikia katika hali hiyo, sasa hakuna namna. Wallati tastakhdimu alkahruba litawasul, hizi neurons ndio zile ambazo zinatumia umeme litawasul maa ba'dhiha alba'd, kwa ajili ya kuwasiliana baadhi yani zenyewe kwa zenyewe katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Wayantaju an amali hadhihi alkhalaya maujatun kahrubaiya, pia huzalisha kutokana na kazi ya hizi chembe chembe huzalisha nini? Maujatun kahrubaiya, mawimbi ya umeme. Tusamma bilmaujati dimaghia, tusamma bilmaujati adimaghia, huitwa ni mawimbi au umeme unaotumwa katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, huitwa katika hali za namna hiyo. Ndio kina gama wale, kina alifa, kina bita, kina theta, kina delta, ndio wanatumwa katika sehemu ya ubongo wa huyu mwanadamu, tena vikitofautiana kutokana na zile waves zake, kwa maana njia zake, hasba nishati alaqli lilinsani wa halatihi nafsia, kutokana na kiwango cha nishati ya ubongo au ya akili inayotumwa kwa mwanadamu na hali yake ya kisaikolojia katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa maana hiyo, lau kama mtu atasomewa Qur'ani vizuri kwa utaratibu wa ponyo, bila shaka mtu huyu mwili wake utatengeneza nishati iliyo bora Nishati ambayo itakayotia nguvu katika zile khalaya, chembe chembe, hivyo mwili utakuwa na uwezo wa kushambulia maradhi, na mtu huyu tunataraji atapona, kwa sababu sasa mwili una pawa, una nguvu ya kuweza kushambulia aina za maradhi katika mwili wake. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad akasema, alaikum bishifaaini, jilazimisheni sana kutumia ponyo au matibabu ya aina ngapi? Mbili. Mmoja, alasalu, asali, na pili walquranu, na Qurani. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ukiona maneno ya Mwenyezi Mungu ukaona na maneno ya Bwana Mtume Muhammad, usikubali kuishia katika tafsiri peke yake. Maana kuna watu wako hivyo, akili yao inawatuma tafsiri ndio elimu yenyewe. Tafsiri sio ilmu bana, bali tafsiri ni sehemu ya wewe kuiendea ilmu. Ndio mambo jinsi yalivyo. Tafsiri ni sehemu ya wewe kuiendea nini pale ilipo. Ndio mambo jinsi yanavyokuwa katika mazingira kama haya. Allah atujalie kila lenye kheri inshallah. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu ya Allah. Ikiwa haya tunayafanya, Mola wetu, tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanafadhili mamisi wanatembea uchi wamevaa vichupi, ikiwa watu wanafadhili mchezo wa ngumi na masumbwi kwa mapesa mengi, ikiwa watu wanafadhili mipira tena kwa mapesa mengi kabisa, na mambo mengine mengi machafu machafu na ya hovyo na yasiyofaa, vipi kwa wewe ambaye utatufadhili sisi katika kuendesha darsa za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, katika kuendesha taalumati za aina mbalimbali, dunia ikanufaika, wewe utakuwa unachuma kila mahala, kila siku, kila dakika, kila sekunde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, bado tunahitaji tena, mahitaji yetu tunahitaji laptop zenye uwezo mkubwa, lakini tunahitaji desktop, tunahitaji mataa, tunahitaji maiki za aina mbalimbali za wireless na zile za waya kwa kawaida, lakini kadhalika tunahitaji vile vile stendi za kamera, tunahitaji kamera zenyewe za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika na kila kile ambacho ndugu yangu unajua hiki kikiwepo studio, basi studio itakuwa ya kisasa zaidi. Hivyo ewe ndugu yangu, mahala popote ulipo wewe, ikiwa ndiyo chanzo cha kumfikishia ujumbe huu mtu ambaye unaamini ana uwezo wa kuweza kuyafanya makubwa biidhnillah, nawe utakuwa ni mmoja katika wale ambao bila shaka wala wasiwasi, nawe utaingizwa katika orodha ya waliofanya yaliyo mazuri biidhnillah. Ndugu zangu ambao wanasema nacho kidogo na mimi nafsi yangu imeguswa katika hili, nataka basi angalau nitoe kidogo. Namba zetu ni hizo hapo. Wewe unaweza ukatuma sadaka yako hapo insha Allah, na tukaipokea tukanunua vifaa, na wewe kila linapoingia darsa watu wakanufaika nalo, nawe Mwenyezi Mungu akakuandikia ni katika waliojulisha watu katika kuijua na kuielekea kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi, kheri ndiyo hii, tuikimbilie. Allah atujalie kila la kheri.